Muungano wa wahudumu wa bodaboda unalalamikia kile unachodai ni kudharauliwa kwa biashara hiyo ambayo imetoa nafasi nyingi za ajira. Hata hivyo, vijana wengi wanaonekana kujitosa katika biashara hiyo bila kuzingatia sheria za barabarani na kusababisha matatizo kama ajali na vifo. Fatma Bugu na maelezo zaidi kuhusu jinsi sekta hiyo inavyoendelea kuhatarisha maisha ya wengi.
Jijini Nairobi, biashara ya bodaboda inaonekana kunoga kila uchao, lakini imekuwa mchezo wa paka na panya baina ya maafisa polisi na wahudumu. Kisa ni uvunjaji wa sheria.
In certain parts of the country, it operates like a mafia. Someone is involved in an accident, hits a boda boda, and they all come and burn the car without even listening to what was happening.
Ni miezi miwili sasa tangu mwaka uanze. Tayari waendeshaji bodaboda zaidi ya 100 wamepoteza maisha yao huku abiria 50 wakifariki. Hii ni kulingana na ripoti ya mamlaka ya kudhibiti hali ya usalama barabarani NTSA. Kulingana na wanabodaboda, sekta hiyo imedharauliwa.
Every single day, harassment on our roads. Every single day, either they are being hit on the road. Every single day, when they go to hospital, they are also secluded. That's why when you go to hospital, boda boda are not even allowed to be in the same ward with other patients. Yani tunadharauliwa mpaka hata kwa kifo.
Wananchi kwa upande wao wana mseto wa maoni kuhusu sekta hii ya uchukuzi.
Kuna vile zimesaidia na pia zimeleta madhara mengi. Zimechangia kwa kuvunja zile sheria za traffic, kwa sababu hao huanga hawafuati, anapita kwa pavement, anapita the wrong side, lakini in terms of convenience huwaga zinasaidia.
Wamekuwa wakifanya maandamano kulalamikia wanachodai ni unyanyasaji wa polisi.
Sasa kama niko kwa mbioni, yeye akapiga pikipiki teke, nikaweza kuanguka na ule mama, mguu yangu ikaumia, pikipiki yangu ikaharibika. Na sasa vile nilianguka, kuamuka walianza kuvutana na mimi ati wanataka kuniweka pingu.
Mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa bodaboda Kevin Mubadi amesema tatizo kuu ni kwamba waendeshaji wengi hawajapata mafunzo. Katika gazeti la serikali la tarehe 15 Machi mwaka jana, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i aliunda jopo kazi la wanachama 13, jopo lililotarajiwa kutoa ripoti ya suluhu ya kudumu katika sekta hiyo. Fatma Bugu, NTV.